Wamenitia tamaa ya kukutana na wewe.
Nuru ya Ulimwengu.
Na kabla ya kusoma neno la Mungu na kuuliza mahali uliko, tukafungue kwa maombi na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, ninakushukuru nikisema ni asante wakati huu. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda, umetupigania, umetushindania. Tumeona ushindi wako Baba, tumeona mkono wako. Utukufu na heshima ikurudie juu mbinguni. Asante kwa ajili ya watazamaji hawa Baba, ninakuomba ukapate kuwafanikisha kwa kila jambo Baba, waonekanie kwa kila jambo, wapiganie kwa kila jambo katika jina kuu la Yesu. Umewatwalia mema, umewalinda tena kukutana hewani Jehova. Na kuomba neno hili tunapoenda kupokea Baba, ukawe mwanzilishi, ukawe mwalimu wetu, tufundishe Bwana wa mbinguni kupitia hili neno katika jina la Yesu. Wabariki Bwana watazamaji hawa, walete kwako Bwana ili wapate kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Katika kitabu cha Isaia sura yake ni ya 38 tuanzie 1, na ubarikiwe unapochukua muda wako wa kusikiza. Haleluya. Nitasoma katika jina kuu la Yesu. Neno la Bwana linasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Haleluya. Nitarudia tena. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 38 mstari wake wa kwanza, na tutasoma kuendelea hadi ule mstari wa 6. Haleluya. Maandiko yanasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Haleluya. Tunaona ya kwamba kuna mfalme katika maandiko ambaye alikuwa ameugua sana. Alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa karibu kumwangamiza na wakati wake wa kufa ulikuwa umefika. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mfalme alikuwa wakati wake ulikuwa umefika wa kukufa, ama wakati wake wa kuondoka katika uso wa dunia ulikuwa umefika. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtuma Isaya ambaye alikuwa ni nabii wake, ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu mwenyewe. Mungu akamtuma akamwambia, nenda hadi kwa mfalme, mchukulie ujumbe huu, mchukulie neno hili, mchukulie habari hii, umwambie ya kwamba akatengeneze mambo ya nyumba yake. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wake wa kuishi ulikuwa umefika. Kwa sababu ugonjwa ambao ulikuwa nao haukuwa ugonjwa wa kupona, ulikuwa ugonjwa wa kumuondoa. Haleluya! Siku zake zilikuwa zimefika, wakati wake wa kuishi ulikuwa umekwisha, yaani muda wake wa kuishi duniani ulikuwa umefika mwisho. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtuma Isaya akamwambia, nenda hadi kwa yule mfalme ukamwambie habari hii, mpe ujumbe huu ya kwamba mimi Mungu nimekutuma kwake, ukamwambia ya kwamba akatengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu muda wake umefika sasa wa kuondoka. Haleluya! Maandiko yanaendelea kusema hivi: basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Haleluya! Wakati Hezekia alipata ile habari, wakati Hezekia alipata ule ujumbe, wakati lile neno ambalo Mungu alitia ndani ya Isaia lilipomfikia Hezekia, maandiko yanasema ya kwamba Hezekia alipoupata huo ujumbe, akajigeuza, akaangalia ukuta. Haleluya! Je, katika kuangalia kwake ukuta alikuwa akifanya nini? Maandiko yanasema hivi, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Haleluya! Tunamuona mtumishi wa Mungu ambaye ni Hezekia alipopata ule ujumbe ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, alipopata ujumbe ya kwamba muda wake sasa umefika wa kuondoka, akajigeuza akaangalia ukuta. Alipojigeuza akaangalia ukuta, maandiko yanasema ya kwamba Hezekia akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi, kumbuka yale ambayo nimekutendea. Machoni pako nimeenda kwa njia ya ukamilifu, machoni pako nimeweza kutembea kwa njia ya uhaki, nimefanya mambo ya kukupendeza. Bwana, yakumbuke. Mungu akasikia kilio chake, na Mungu aliposikia kilio chake, maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu likamujia tena Isaia, likamwambia, nenda tena hadi kwa Hezekia ukamwambie, nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, nimekumbuka yale yote ambayo ameweza kufanya kwa miaka yote ambayo ameishi, kwa siku zote ambazo ameishi, nimeweza kuyakumbuka yale yote ambayo amenifanyia, na mimi sasa sitaweza kumuondoa. Nenda ukamwambia ya kwamba nitamuongeza miaka 15 kwa zile siku ambazo ameweza kuishi, kwa ile miaka ambayo ameweza kuishi nitamuongeza tena miaka 15. Maandiko yanasema ya kwamba Isaia akarudi tena hadi kwake Hezekia, akampasha tena ile habari, akampa tena ule ujumbe. Maandiko yanasema ya kwamba Hezekia akaongezewa miaka 15, akaweza kuishi, akaweza kuwa hai tena. Haleluya! Kumbuka ya kwamba muda wake ulikuwa umekwisha. Isaia akatumwa kwake ili akachukue ujumbe, akamwambia ya kwamba Bwana Mungu amenituma kwako nikakuletee ujumbe huu ya kwamba utengeneze mambo ya nyumba yako, kwa sababu muda umekwisha, kwa sababu nyakati zako zimeisha, nyakati zako za kuishi zimekwisha. Sasa nimekuletea habari hii kutoka kwake Jehova. Sasa nisikize mpendwa, leo niko mbele yako, habari hii ambayo ninakuletea. Wakati uliopita nilikupasha habari ya kwamba wakati ule sio huu sasa. Hezekia wa nyakati zile, nikakwambia ya kwamba ni mimi pamoja na wewe. Hezekia wa nyakati zile ni mimi pamoja na wewe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akanena na Isaia akamwambia ya kwamba nimekutuma ukaende hadi kwa mfalme ukampashe habari hii, umwambie akatengeneze mambo ya nyumba yake. Na sasa nimekuja kwako na kuletea habari hii ya kwamba Yesu yuacha. Tengeneza mambo yako, tengeneza uhusiano wako kati yako na Jehova. Uhusiano wako uko namna gani? Tengeneza uhusiano wako, uhusiano wako uwe sawa kama vile Hezekia alivyotengeneza uhusiano wake pamoja na Mungu hadi Mungu akamkumbuka. Wakati wake ulikuwa umefika, lakini Mungu akamkumbuka, akakumbuka yale yote ambayo Hezekia alikuwa ameyafanya, akakumbuka yote vile alikuwa anamlilia, akakumbuka yote. Haleluya! Kwa hivyo maandiko ni wazi, maandiko yanatuweka vizuri ya kwamba tumchukue mfano wa Hezekia. Hezekia alifanya mambo mazuri mbele za Mungu, akalihubiri neno la Mungu, akamtukuza Jehova, akamsifu Yesu, akamuinua Jehova, akalitukuza jina lake. Hivyo ndivyo wewe pamoja na mimi tunafaa tumtukuze Jehova, tumsifu Yesu wetu, ili wakati utakapotufikia itakuwa virahisi Mungu kuyakumbuka yale ambayo umemfanyia. Swali langu ni je, sasa hivi Mungu aseme ya kwamba Muda wako umekwisha, muda wako umefika. Je, utamkumbusha Mungu na nini? Utamkumbusha Mungu na jambo lipi? Je, umekuwa ukifanya yale ya kumpendeza Mungu, yale yatakayofanya Mungu akumbuke, akuongezee miaka 15? Haleluya! Siku ya leo nimekuja kwako kukupa habari hii ya kwamba uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Tengeneza uhusiano wako na Mungu, wacha uhusiano wako uwe sawa, ili wakati mateso yanakupata unamgeukia, unamwambia Mungu, kumbuka vile nimetenda kwako, kumbuka vile nimekufanyia mazuri, nimeweza kutembea njia ya uhaki, nimeweza kukutukuza Jehova. Wakati mateso yanakupata unamulilia Jehova. Mungu anayatazama machozi yako, anasikia kilio chako, anayakumbuka yale ambayo umekuwa ukimtumikia, anakuponya, anakuongeza siku, anakuongeza miaka, kama vile Hezekia alivyoongezewa miaka 15. Haleluya! Maandiko yanasema vizuri, Hezekia akalia mbele za Mungu. Hezekia akatondokwa na machozi mazito sana ya kumkumbusha Mungu kama vile alikuwa anatenda nyuma, akiwa anafanya kazi yake, akilihubiri neno la Mungu. Sasa nataka nikuulize wewe, miaka hii yote ambayo umefanya, je, umefanya ya kumpendeza Mungu? Umetenda jambo lipi la kumkumbusha Mungu? Wakati wa shida utamkumbusha Mungu na nini? Wakati wa njaa utamkumbusha Mungu na nini? Wakati wa magonjwa utamkumbusha Mungu na nini? Siku ya leo ninakuuliza ya kwamba wakati Bwana atasema ya kwamba muda wako umekwisha, utamkumbusha na nini mpendwa? Siku ya leo nimekuja kwako, tengeneza uhusiano wako uwe mwema kati yako na Mungu, ili jambo litakapotokea utamkumbusha na uhusiano wako. Haleluya! Kwa hivyo wacha Mungu akubariki sana. Bwana wa mabwana akubariki, maana yeye ndiye Mungu wetu. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kutukuza. Yeye tu ndiye Simba wa Yuda, yeye tu ndiye anayestahili kuinuliwa, yeye peke yake ndiye jemedali, yeye peke yake ndiye anayeturejeshea uhai wakati tumekumbwa na matatizo. Yeye anakuja kuwa msaada wetu wa karibu, anatusaidia, anatuondolea hayo matatizo, anatuondolea shida, anaondoa yale yote ambayo ni magumu katika maisha yetu, kwa familia zetu. Yeye anakuwa ndiye Mungu wetu. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo barikiwe sana mpendwa, maana umeweza kuchukua muda wako kupokea neno hili. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze ukalipokee neno hili liwe nuru na mwanga katika maisha yako. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hatuna mwingine wa kuabudu Jehova. Baba wa mbinguni, tunatamani Baba ukapate kusema pamoja na mioyo yetu. Tunakutamani Jehova, utawale mioyo yetu. Wacha Bwana neno lako likae ndani yetu, likatufundishe na kutuinua. Tunatamani Jehova ukakumbuke yale yote ambao Bwana tumefanya mazuri, na zaidi Bwana utuanzishie Bwana wokovu upya, utuokoe Jehova. Asante Yesu kwa mtazamaji, na mbariki jioni ya leo Baba, nambariki maana ameweza kuchukua nafasi yake ya kusikiza neno lako. Baba, nakuomba ukapate kumuonekania, mtendee mema, mfanikishe kwa kila jambo, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen. Barikiwe sana na Mungu wa amani awe pamoja nawe. Amen, amen.